Afadhali hata umekuja, maana nilikuwa nakuhitaji kweli.
Sikia, nasikia njaa sana. Vipi, chakula kipo tayari?
Chakula kipo, lakini leo mpaka unipe haki yangu ya msingi ndio utakula.
Hebu acha masiara bana. Mimi nasikia njaa sana. Naomba uniandalie chakula niweze kula mpenzi wangu.
Mume wangu, kwa nini unanifanyia hivyo eh? Kwani mimi nina kasoro gani mume wangu? Mimi nina kasoro gani mpaka unifanyie hivyo?
Sikiliza basi, mimi si nipo tu, mambo si yapo tu, ina maana
Hapana mume wangu, yani leo huendi popote, yani sitakuachia mpaka unipe haki yangu ya msingi.
sikiliza basi, mimi si nipo tu mpenzi wangu.
Hapana mume wangu, kwa nini unanifanyia hivyo?
Mimi nasikia njaa, siwezi kufanya hiki kitu.
Chakula kipo utakula, lakini mpaka unipe haki yangu ya msingi.
Sikiliza basi, naomba niache basi nile kwanza. Bana, subiri kwanza basi, mimi nataka kula. Ah, subiri.
Oh, mume wangu, mpaka unipe haki yangu ya msingi.
Subiri basi kwanza bana. Mbona nifanyia hivyo? Subiri kwanza bana.
Mume wangu, chakula kipo.
Ah, bana, hamna bana, mimi nasikia njaa bana. Mimi nasikia njaa, siwezi kufanya nikiwa nasikia njaa bana. Bana, mbona nifanyia hivyo eh? Hili tendo sio la kufanya nikiwa nasikia njaa bana. Nipe kwanza nile kwanza.
Mume wangu, mimi nakuhitaji leo, yaani utaenda popote leo.
Basi sikiliza basi, hapa nipo nimebanwa sana. Yaani nimebanwa sana, naomba niache niende chooni mara moja. Nikirudi tu tunafanya.
Wewe nenda chooni, lakini mimi leo mpaka unipe haki yangu ya msingi. Nimechoka kila siku.
Pokea simu, pokea simu, pokea simu, pokea simu, Mo, pokea simu. Eh, Mo. Ah, sikiza ndugu yangu, umesikia? Yaani katika siku ambazo unahitaji msaada wako ni leo bro. Bro, nipo kwenye matatizo makubwa, nipo sehemu nimebanwa bro, nahitaji kuchomoka hii sehemu. Bro, naomba unipigie simu, afu jidaishe kama kuna msiba umetokea. Bro, nitakuelezea bro, hata usijali. Bro, nisikilize, nipo sehemu nimebanwa bro, nahitaji msaada wako. Wewe nipigie tu simu, ujidaishe rafiki yetu yoyote yule kafariki yani. Ukipiga tu simu nitachomoka hii sehemu. Nisaidie bro, usinioji sana. Ufanye hivyo bro. Thanks. Poa.
Mume wangu,
Vipi?
unafanya nini muda wote huo?
Nipo najisaidia bwana.
Mume wangu toka bwana, alafu mbona umejifungia?
Unanifuataje mpaka chuoni?
Bwana, mimi nakuhitaji, toka nje.
Sikia. Acha nijisaidie kwa uhuru. Nipo najisaidia. Acha nijisaidie kwa uhuru.
Basi mimi nakuja tufanyie umuhimu.
Tufanyie huku chooni.
Mume wangu, mimi nakuhitaji bwana, toka.
Nipe uhuru basi, nipe nafasi nijisaidie kwa uhuru.
Njoo sasa, kwani unafanya nini muda wote huo mume wangu? Mimi siondoki hapa, nakusubiri. Unafanya nini muda wote huo?
Unanifuataje? Sio unanifuataje mpaka chooni? Subiri basi, mbona haraka sana? Mbona haraka hivyo?
Mume wangu, mimi nakuhitaji bwana.
Sawa, unajua unanihitaji. Subiri basi, ndio nimetoka chooni basi nivute hata pumzi kidogo. Mbona nifanyie hivyo? Subiri kidogo.
Wewe umeenda huko muda wote, mimi nakusubiri hata uje.
Afu tunafanyia hapa hivyo, akipita hata majirani hapa ndio wenzetu akija kwa bahati mbaya hapa
Wewe unamwogopa nani sasa?
Hapana bana, lazima tuheshimu watu bana.
Oh.
Hebu sikiliza kwanza. Hebu bana, hebu subiri, nielewe basi, hapo ukitukuta watu tutakuwaje? Twende basi chumbani. Twende basi chumbani.
Mume wangu lakini.
Sawa, nimekuelewa, twende chumbani, nimekuelewa tunaenda kufanya, twende chumbani. Mbona nikamalilia sasa hivyo? Usi unaenda chumbani kufanya? Mbona kuna haraka hivyo lakini mpenzi wangu? Subiri basi. Ngoja.
Nini?
Simu inaita. Mo. Vipi? Kwema? Sio kwema? Kuna msiba? Nani kafariki? John kafariki? Sikia, Mo, hebu acha masiara basi, usimzushie mtu kifo bana. Hebu acha masiara Mo. John atafariki vipi? Uko serious? Alikuwa na shida gani? Ajali ya bodaboda? Basi poa, asante kwa taarifa. Jamani John.
Mume wangu.
Kuna msiba umetokea.
Mume wangu, twende bana, mimi nikakusaidie.
Ukanipe nini? Ukanipe nini?
Nikakuliwaze kwa ajili ya
Yaani niliwaze na majonzi haya nilionao nimefiwa na rafiki yangu kipenzi, unang'ang'ania unipe nini? Hivi unajielewa kweli wewe?
mume wangu, sina kuliwaza na msiba.
Unaliwaza na nini? Unapenda tu mapenzi. Mimi tayari nishafiwa hapa na rafiki yangu kipenzi, unataka unipe nini? Nitafaidika nini shughuli ambacho utanipa? Hebu niache bana.
Mume wangu.
Niache nipo niwache taratibu za msiba.
Jua kuwa mimi si mkamilifu mbele zako, hata pia mbele za wanadamu. Sasa naja kwako, napiga goti na tubu, nataka unipe nguvu niyashinde majaribu. Nimezaliwa maisha duni zaidi ya mfungwa gerezani, napata tabu kisa sina chapa mfukoni. Nimezaliwa dunia tatu ya maskini wengi, nimezingirwa na mafisadi, mafanikio yangu siyaone. Naomba uniangazie, naomba uniangazie mabaya.
Hodi.
Karibu Uncle Tim. Uncle Tim. Vipi? Umepigwa? Umezinguliwa? Umeonewa? Umezulumiwa?
Mjomba.
Mbona hauko kama siku zote? Vipi mjomba? Karibu.
Ni bora hata ningedhulumiwa. Ni bora hata ningeonewa. Ni bora hata ningetapeliwa. Na ni bora hata ningepigwa. Lakini sio kwa hili jambo linalonitatiza. Lakini sio kwa hii changamoto nilionayo mjomba wangu.
Niamkie. Mimi ni mama yako wa kiume.
Samahani mjomba, yaani nimezongwa sana mpaka nasahau kukusalimia.
Najua umeshazinguliwa. Haya, niamkie.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, ujambo mjomba?
Sijambo, samahani mjomba, sijaanza hata na salamu.
Hapana, najua akili yako sio kama siku zote.
Mjomba,
Shida nini?
kuna kitu kinanisumbua sana mjomba. Mjomba, nina tatizo, inafikia hatua hata sitamani kuishi. Sioni raha ya haya maisha mjomba. Yaani mimi mjomba najiona ni kama sanamu tu. Najiona sina thamani yoyote hapa duniani mjomba. Nashindwa hata nianzie wapi. Lakini iko hivi. Mimi hapa toka nimezaliwa.
Toka umezaliwa nini? Wewe umezaliwa mimi nakuona na dada yangu.
Sawa, lakini mimi toka nimezaliwa jogoo wangu hajawahi kuwika kabisa.
Jogoo wako. Jogoo wako?
Yaani ninamaanisha mjomba, mimi sisimamishi mjomba, mimi sidindi mjomba. Mjomba unacheka.
Mama yako anajua?
Mama yangu hakuna mtu yoyote ambaye nimewahi kumwambia. Mama yangu sijawahi kumwambia. Wewe ndio mtu wa kwanza kumwambia. Hata mke wangu tumekuwa kwenye mahusiano kwa mwaka mzima, sijawahi kufanya naye kitu. Nimemuoa sasa hivi tuna miezi 4 kwenye ndoa, sijawahi kutenda naye kitu chochote kile.
Sasa mbona umechelewa hivyo hujaniambia mtoto wa dadangu?
Dawa unayo mjomba?
Dawa ipo.
Mbona mpaka sasa upo kimya? Umeniambia unilete faragha ili uweze kunieleza dawa. Naomba unipatie hiyo dawa tu.
Mimi nimekuleta hapa faraga. Nimekutoa huko. Dawa yako ni moja tu.
Naomba unisikilize. Yaani nina uhitaji wa kupona. Mimi sioni kama ni mwanaume mjomba. Mjomba, mimi nazalilika mjomba. Kama dawa unayo naomba unipatie mjomba.
Wewe ni mwanaume kuanzia sasa.
Mimi nateseka mjomba. Naomba uniambie dawa ni nini mjomba?
Unatakiwa uchukue uume wako ukaugusishe kwenye uke wa mama yako, ndipo utakuwa umepona mjomba.
Hivi kweli mjomba unajielewa?
Utapona.
Au uko au umelewa? Hivi kweli mjomba inakuingia akilini mimi nichukue uume wangu niugusanishe kwenye uke wa mama yangu? Hivi kweli mjomba unajielewa wewe?
Sio kuchukua, kashike uume wako uingize kwenye uke wa mama yako, ndo dawa yako.
Mjomba, nikwambie kitu.
Ila usimwambie mtu, usimwambie mtu.
Mjomba, nisikilize kwa makini. Huo upumbavu, huo ushenzi. Ikitokea tatizo langu umemwambia mtu yoyote au umemshirikisha mtu yoyote, hata kama ni mamangu mzazi, ukimwambia hili swala nimekuletea wewe ili unisaidie, umeshindwa kunisaidia. Sasa nakuomba nisikilize, nakuomba mjomba, hii siri baki kwa kwako. Ikitokea imevuja kaipata mtu yoyote, ama zako ama zangu, nitakachokufanyia hakuna mtu yoyote atakayeweza kuamini kama kweli mimi nimetoka kwenye tumbo la dada yako. Wewe umeshindwa kunisaidia. Sitaki mazoea na mambo yangu.